Mbona umetoka ndani umekuja kukaa hapa? Naonekana una mawazo. Naomba uniambie unawaza nini?
Inawezekana tukawa tunaamini uchawi, kumbe hamna lolote. Kumbe sio uchawi, ukawa umeamua tu kuitoa kwa makusudi, kwa sababu hapo awali ulishawahi kuniambia kwamba hiyo mimba sio ya kwangu, ila mimi nikalazimishwa kubaki nayo kwa sababu nimekuoa kwa halali, nikiwa na imani ukijifungua nitaenda kumpima mtoto DNA ili nijue kama ni wa kwangu. Lakini wewe umedhamiria kuitoa baada ya kujua kabisa kwamba mimba sio ya kwangu.
Mume wangu, kama nilivyokuambia, mimba imepotea tu kwa mazingira ya kutatanisha, na ilitokea nikadondoka huko njiani nikaokotwa na Wasamaria wema ndio akanileta.
Sio kweli. Yaani kirahisi rahisi tu mtu dondoke, uende hospitali upime eti mimba imetoka.
Mume wangu, toka unioe mimi sijawahi kutoka na mwanaume mwingine zaidi yako. Hii mimba ilikuwa ni ya kwako, ni hasira tu za mimi.
Hicho kitu sio cha kweli. Yaani kirahisi rahisi tu yani udondoke, uende hospitali upime eti mimba imetoka. Kama ni hivyo basi za wengi zingekuwa zinatoka. Mbona watu wanadondoka tunaona ni wajawazito na mimba haitoki? Yaani ya kwangu tu ndio inatoka kwa sababu ya kudondoka kwako.
Kundi. Kundi. Ni macho yangu ama naota?
Ni mimi. Kwani unashangaa nini? Ina maana nini kilichobadilika kwenye maisha yangu mpaka unanishangaa hivyo?
Naona leo uko tofauti na nilivyokuzoea. Yaani uko katika mavazi yenye stara. Ni ajabu kukuona hivyo kidogo.
Hii kumbe swala la mavazi. Hii mwenzio nimeamua kuachana na mambo ya ujana kwa sababu nimepata mchumba. Mchumba mwenyewe anaitwa Mbwani, anataka kunioa hivi karibuni. Kwa hiyo nimeachana na hayo mambo ya ujana, nimekuja kwenye utu uzima zaidi kama mke wa mtu mtarajiwa.
Umepata mchumba? Ni jambo zuri Kundi ukiolewa.
Nadhani rafiki yangu wewe utakuwa mtu wa kwanza kupokea kadi ya harusi yangu. Yaani kabla ya kumpelekea yani hata ndugu yani wa karibu, yani wewe ndio utakuwa wa kwanza. Na ninatamani sana ufike kwenye harusi yangu.
Sawa, hamna shida. Na nikipokea kadi yako basi nitakuletea kile ambacho nilichojaliwa.
Nahisi mimi acha niende huko niendelee na mambo yangu mengine. Maana maandalizi yananichanganya kichwa kiasi kwamba yani hata hapa nahisi nimepoteza muda mwingi kuongea na wewe.
Basi sawa, hamna shida. Eti Kundi anaolewa. Hivi naota ama kweli? Makubwa. Haya.
Kwa hiyo baba, mimi wacha niende nikamuone yule mtaalamu, nikajue mbivu au mbichi.
Sawa mama. Acha na mimi niingie magetoni hivi. Kuna mshikaji naenda kumuona. Tulielewana leo tumsake yule boya.
Sawa, lakini usichelewe kurudi, kwa sababu mimi ninavyoenda huku na mimi nitaporudi lazima niwe na mrejesho. Saa ingine anaweza akawa tukafatana au akanifuata nyuma, lakini we uwepo nyumbani.
Haina shida bi mkubwa. Mbona chapu tu hapo?
Haya mwanangu.
Mkuu, kuna ripoti nimekuletea.
Ripoti ipi hiyo?
Njema alinifuata mimi. Na ujio wake kwangu alikuwa anahitaji msaada. Yaani mimi na yeye tuungane tuwe kitu hiki kimoja, tuje tukuzuru wewe mkuu. Nikasema hili jambo haliwezekani, lazima nikutafute wewe mkuu nikupe hizi taarifa.
Ina maana Njema ananizunguka mimi? Kosa langu ni mimi kumwacha Njema hai, si ndivyo? Anataka kuniua mimi mkuu wake niliyemfundisha kazi. Sasa sikia, hilo niachie mimi. Nitatembeza dozi kwa mmoja baada ya mwingine.
Kabisa mkuu. Ndio maana mimi alivyonifuata tu nikasema hapana, hii sio kweli. Lazima nipeleke taarifa kwa mkuu chapu. Kabidi nilizilete. Na lengo langu mimi nilikuwa sitaki ugomvi. Mimi ni yangu nijiweke pembeni, najiweka pembeni, naepusha msongamano. Bora nitulie, ningoje zamu yangu na mie. Ina maana mimi sitaki ushari, ndio maana nikasema nikileta ripoti mimi nitakuwa salama.
Hilo lisikufanye uwe na wasiwasi. Niachie mimi. Katika mwanachama bora katika kikundi chetu ni wewe. Yaani wewe ni mshirika pekee ambaye uko safi, hauna longolongo. Na hata ikitokea naama kwenye kikundi, basi nitaama na wewe.
Sawa mkuu, hilo halina shida. Mimi nimelipokea kwa mikono yangu miwili. Hizi hapa hizi.
Mtaalamu, sisi tumekuja tena kwa mara nyingine. Tulikuja mara ya kwanza na shida yetu, ukatusaidia na tumefanikiwa, imeenda vizuri. Kwa hiyo nimemleta rafiki yangu amekuja kutoa shukrani zake.
Sawa sawa. Karibuni sana jamani.
Asante.
Kiukweli mtaalamu, nitoe shukrani zangu za dhati kwa tiba yako ulionipatia, maana imeweza kunisaidia na nimekuja kurudisha shukrani.
Nashukuru sana jamani. Nashukuru kama dawa zangu zimeweza kufanya kazi na mmefanikiwa. Na napenda sana wateja wangu kama nyinyi ambao mkifanikiwa mnakumbuka kuja kuleta fadhila. Msingi wenye nguvu sana huo. Hawezi kufeli katika vitu vidogo vidogo kama hivi.
Mtaalamu, pia nilikuwa na kazawadi kadogo hapa kama shukrani, ningeomba nikupatie.
Hiyo sitaki kupokea mimi. Hiyo ni kwa ajili ya mizimu. Kwa hiyo tafadhali weka huko ndani.
Sawa, asante pia na kwa msaada wako. Tunaweza tukaenda.
Basi niwatakie kila la heri.
Sasa niache. Sawa? Nimekwambia niache.
Mume wangu jamani.
Nini?
Sasa mume wangu, si tumeshaongea tumeyamaliza. Kosa gani ambalo lisameheki?
Nikusamehe?
Ndio.
Alafu nikikusamehe hiyo mimba inarudi? Eh? Nisikilize. Mimi nilikuoa kwa nia kwamba nipate watoto. Sawa? Alafu wewe watoto wao unawatoa. Kuna faida gani ya kukaa na wewe? Eh? Yaani mimi najituma humo ndani na mwagika jasho, najimaliza kwa nia kwamba tupate mtoto. Alafu mtoto huyo unamtoa. Kuna faida gani ya kukaa na wewe? Sasa mimi humo ndani nakaa nafanya nini? Najadiliana na wewe nini?
Mbona kila kitu tumeongea ndani? Nimekwambia mimba sijatoa mimi. Imepotea tu kwa mazingira ya kutatanisha. Na kama ni mtoto tunaweza tukapata mwingine. Shida iko wapi?
Tafute mwingine. Niendelee tena kutoa jasho ndani huko. Eh? Wakati tayari wa kwanza ushamtoa. Nisikilize. Nilikuwa na uwezo wa kudangadanga nje, wa kupiga nje, lakini nikaona kwamba kupiga nje haina faida. Ni wewe nikae na familia. Sawa? Nitengeneze familia iliyo bora. Lakini imeshindikana kwako wewe. Kama umechoka kukaa hapa kwa babako. Sawa? Sioni faida ya kukaa na wewe. Uondoke hapa, nikienda nikirudi nisikukute. Na taraka inakukuta huko huko. Siwezi kukaa na mtu ambaye hataki kuzaa na mimi. Umezamilia kuitoa mimba, sawa. Hutaki kuzaa, ondoka kwangu, sikutaki. Sina faida ya kukaa na wewe. Wewe umechoka, sitaki kuzaa. Eh? Alafu mimi nataka watoto, wewe hutaki watoto. Nikirudi nisikukute. Sioni faida yako ya kukaa hapa.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Shikamoo mama.
Marhaba. Za hapa.
Za hapa mama, salama kabisa. Sijui tokako.
Nitokapo mwanangu hata sio kwema.
Sasa mama, naomba eleza matatizo yako yote katika hicho kibuyu, na imani mizimu yangu itakusaidia.
Nashukuru. Mimi mtaalamu nimekuja hapa nina matatizo ya mtoto wangu. Nina mtoto wa kiume anaitwa Kamusu. Lakini mtoto wangu huyo alipata matatizo huko mitaani. Aligombana na vijana wenzie. Kwa hiyo kijana mwenzie aligombana naye hawakuelewana. Akaenda akamfanyia kitu kibaya. Sasa hivi kambadilisha kutoka jinsia ya kiume yuko jinsia ya kike. Kwa sasa hivi anavaa madela na mtandio kama mimi. Siku hiyo aliyorudi nyumbani nilijua msichana tu wa kike, akaniambia mama, mimi ni mwanao Kamusu. Na ndio mpaka leo na kilio huu mwezi wa 6. Lakini kuna mtu maalum kanielekeza hapa kwako. Naomba nisaidie mtaalamu.
Mama, pole sana kwa matatizo, lakini shida kama hiyo tayari nishawahi kukutana nayo. Kuna kijana aliwahi kuja hapa, naye ana tatizo kama hilo hilo, lakini alileta dharau, nikashindwa kumsaidia. Ila mama yangu, usijali na uondoe shaka, mimi nitakusaidia.
Nitashukuru.
Bora nilivyokuona we boya. Nimekutafuta sana we hapo. Nirudishie mwili wangu.
Nani boya? Alafu mwili gani unazungumza wewe? Mbona mimi sikufahamu?
Oya, unajifanya umenisahau? Wewe umenifanya kama hivi afu tena unaleta habari za kishamba.
Mimi niwe kufanya wewe demu? Wewe unanijua mimi wewe?
Oya, leo ama zako ama zangu. Yaani leo sikuachi. Unajifanya kigagula eh? Oya, tutaonana.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Bismillah. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Ah, subhanallah. Ah. A'udhu billahi minash shaitani rajim. A'udhu billahi minash shaitani rajim.
Sheside. Vipi nuka basi?
A'udhu billahi minash shaitani rajim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. A'udhu billahi minash shaitani rajim.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Amana ar-rasulu bima unzila ilayhi min rabbihi wal mu'minun kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi la nufarriqu baina ahadin rusulihi la nufarriqu baina ahadin min rusulihi wa qalu sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilaykal masir la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha laha ma kasabat wa 'alayha ma iktasabat.
Kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi. Kalmasir la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha laha ma kasabat wa 'alayha ma iktasabat rabbana la tu'akhidhna in nasina aw akhtana rabbana wa la tahmil 'alayna isran kama hamaltahu 'ala alladhina min qablina rabbana wa la tuhammilna ma la taqata lana bihi wa'fu 'anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna 'ala alqawmil kafirin anta maulana fansurna 'ala alqawmil hasidin anta maulana fansurna 'ala alqawmidh dhalimin. Bismillahir rahmanir rahim. Yasin wal Qur'anil hakim innaka lamin fansurna 'ala alqawmil hasidin fansurna 'ala alqawmil kafirin anta maulana fansurna 'ala alqawmil hasirin anta maulana fansurna 'ala alqawmidh dhalimin. Sasa sikia, sikia. Mmoja ashike kidole cha mwisho mguu wa nguo, mwingine ashike mguu kidole cha mwisho, sawa? Alafu chukua mmoja asome Qul huwallahu mara saba saba, sawa? A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun minal jinni faqalu inna sami'na qur'anan ajaba. Qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun minal jinni faqalu inna sami'na qur'anan ajaba. Qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun minal jinni faqalu sami'na qur'anan ajaba.
Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad.
Wa anna minna salihuna minna duna dhalika kunna taraiqa qidada. Unaitwa nani?
Sairata.
Sairata. Sairata, umetokea wapi?
Makilatini.